Mtazamaji wa TBConline, yes, ni siku ya pili tena ya mashindano ya Ngao ya Jamii ambapo tuko kwenye uwanja wa Mkwakwani jiji la Tanga, na baada ya matokeo ya jana na Azam kutoka 2-0, leo ni wananchi kutoka Msimbazi, wao ni Simba na wao wanakuja kukutana leo, wanakipiga na Singida, Fountain Gate kutoka pale Singida, na wanaendelea kuingia kwenye uwanja wa Mkwakwani, wanakwenda kushuhudia kinachoendelea leo. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa mwanangu.
Bwana kwema?
Kwema mwanangu.
Tuambie, jana ametoka Yanga 2-0 kwa Azam, wamempiga mtu. Leo labda unashabikia timu gani?
Wale kwanza Yanga hamna kitu, kwa sababu kama ungekuwa na kitu we dakika ya mwisho kabisa ndo wanashinda. Hivi kweli pale kuna mpira kweli? Sasa nataka tuwaonyeshe kwamba Simba wapoje. Umeona hii? Hii Simba baba, nataka tuwaonyeshe kama si tupoje. Sisi sio mpaka dakika 70, sisi 80, sisi dakika za mwisho mwisho, dakika sijui 3 4 5, mtu tatu anakufa.
Sawa. Hebu tuambie mambo vipi? Unaitwa nani?
Saidi Hussein Kawala.
Leo vipi leo?
Leo safi. Leo mimi na hakika 100%. Simba inashinda.
Ngapi?
Inashinda 3 kipindi cha kwanza.
Kwa nini?
Uwezo tunao kutokana na hapa kimataifa. Uwezo tunao na tunaogopewa kimataifa.
Lakini Singida nao wamesajili wachezaji wakali sana safari.
Singida kwangu ni mtoto. Mtoto sana, mimi namuonyesha shughuli. Maana kwamba tuna kikosi cha hela ndefu. Alafu kina kikosi watu wanaojua mpira.
Kwamba leo mkishinda mnakutana na Yanga Jumapili. Unamwambiaje mtani wako?
Sisi Yanga hatututishi. Sisi Yanga sisi tumsubiri kwa hamu, tena tumtaka kwa hamu. Tumuonyeshe mpira. Mpira tena mkubwa kimataifa.
Haya, asante.
Haya.
Ya mtazamaji wa TBConline, mashabiki wanaendelea kuingia, lakini kuna wengine hapa wanaendelea kupiga stori, wako hapa barabarani. Kila mtu anafuata taratibu zake na anaangalia ni muda gani ataingia. Hebu tupige stori na wewe mwamba hapa. Bwana mambo.
Safi kwema.
Shwari.
Mambo vipi?
Unaona ushatupia uzi.
Tayari.
Unaingia saa ngapi?
Sasa hivi hapa.
Nasikia unasikilizia sikilizia kidogo na una hofu kubwa. Hii ni kweli?
Sina hofu yoyote.
Singida anakaa au anakukalisha?
Singida anakaa.
Kwa nini?
Kikosi changu kipana.
Hebu tuambie kikosi kipana, labda matumaini yako hasa sasa ni kwa wachezaji gani?
Kwanza nina ukuta mzuri. Nina ukuta Eriko kwa pale. Kwa hiyo nina uhakika 90% wa kushinda mechi hii hapa, lakini pale mbele na mtoto mmoja aitwa Baleke, hawezi kumwacha mtu kama yule pale. Baleke hawezi kumwacha mtu.
Nasikia mnamtegemea Onana sasa hivi badala ya Chama au badala ya Miquissone. Hii imekaaje?
Ni kweli Onana tunaweza tukampumzisha kidogo mechi kwa ajili ya Yanga. Tuna hamu sana na watoto wa Yanga pale. Tarehe 13.
Mnamsubiri Yanga.
Tunamsubiri Yanga.
Lakini naye amesema anakusubiri kwa hamu kwa sababu ulimpiga awamu iliyopita.
Asante, na hamu sana naye kwa sababu yani mechi hii hapa ndio kukamilisha ratiba ishaisha. Ila tarehe 13 namsubiri Yanga. Na Yanga tayari.
Mambo vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa MC Pasua Kichwa, ukipenda unaweza ukaniita jeshi la mtu mmoja.
MC, hebu mwagika mwenyewe, mwagika yote.
Asi kama kawaida wanaongea sana. Historia yetu ingawa ya hisani ni Simba na Singida inafahamika. Cha ajabu, toka tulipotoka nyumbani katika safari zetu, tupo katika kituo ambacho tunasubiria usafiri kuja Mkwakwani. Cha ajabu sisi Simba tumetulia, hatuna pressure. Wananchi wamejaa, wanatudisi. Why? Kwa nini watudisi? Tunawaambia, kwa nini mnahangaika? Mechi ni yetu, mchezo ni wetu, kwa nini mnateseka nyinyi? Nyinyi mmepita jana, mmetangulia. Kawaida yetu mchezo wa leo kati ya mimi na Singida, yani mnyama na Singida, kiufupi si tuna enjoy, twajua tu dakika kadhaa za kuhesabu tunaenda kumsambaratisha kuanzia 3 na kusonga mbele.
Lakini hebu tuambie, mashabiki wa Yanga wamesema nyinyi hamna mwamuko, hamjatokea wengi kwenye mashindano ya leo. Hii kwa nini? Mashabiki wa Simba sio wengi?
Unajua nini? Na muda ambao game imepangwa. Game ni saa 1. Kiufupi huwezi ukaja huku ukaanza kujicholesha, inatakiwa utulie. Hatuna wasiwasi na ndio maana tunakuja muda huu. Tunajua kabisa tumeshakula, tumeshashiba kibosi bosi, tunaenda kumpiga mtu. Hatuna wasiwasi, uwanja utajaa na utafurika.
Yanga anakusubiri Jumapili.
Yaani na ndio maana yametangulia. Ani ngoja mwambie ngoja. Yaani kama kawaida mimi naenda kufupi, hatuna wasiwasi. Angalia kikosi chetu, hatuna wasiwasi nacho.
Asante.